Lakini pia tunamnadi mgombea wetu wa ubunge mzee wetu Sheikh Ponda Issa Ponda. Sasa kwa kuwa hapa hatuna mkutano na tumekuta watu, tunaongea kidogo ili tuendelee na maeneo mengine. Lakini mimi nagombea udiwani. Nagombea udiwani na kwa sababu gani nagombea udiwani? Sababu za kugombea udiwani, kwanza nishirikiane na wananchi wa Tandika ili kurekebisha miundombinu ambayo Tandika ni kata ya mjini. Tandika inaitwa Kariakoo ndogo kabisa, lakini leo mvua kidogo tu dakika mbili maji yanakaribia kuingia ndani, sehemu za kupita hakuna. Changamoto ni nyingi kata Tandika. Viongozi hawa ambao wametawala kata hii zaidi ya miaka 80 humu hakukuwa na maji, lakini leo wameelekeza maji yaje katika makazi ya watu badala ya kuwatoa maji yatoke nje ya makazi ya watu. Nichagueni niwe diwani wa kata Tandika ili mradi tuje kusaidizana kuhakikisha tunaondoa hii hali ambayo ipo sasa. Sasa kwa kuwa huu sio mkutano, nimpishe shehe wangu Shehe Ponda Issa Ponda naye aongee mambo mawili matatu. Baada ya hapo tutoke eneo hili tuendelee katika maeneo mengine. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
mabadiliko na uwazi.
Chukua hatua.
Shehe, karibu.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
ndugu zangu, tumefanya kampeni au tunafanya kampeni ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, toka tuliporuhusiwa na mamlaka za uchaguzi kufanya kampeni. Kwa nini tumeamua kufanya kampeni ya nyumba kwa nyumba? Tumeamua kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, tumeamua ili tuweze kukutana moja kwa moja na wapiga kura, wale wapiga kura ambao wanaotukubali na wale wasiotukubali. Tunawafikia kama wananchi. Kwanza kabisa ni kwamba tunawafikia ili tuweze kusikiliza wanasemaje kuhusiana na hali zao za maisha, kuhusiana na hali za huduma wanazozipata kutoka kwenye mamlaka zilizopo. Wanapata huduma inayostahiki, wanaridhika na huduma, hali zao za maisha ni nzuri au ni mbaya. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kushuhudia mazingira au yale maisha pale wanapoishi wananchi wao wenyewe. Hii ni moja ya sababu ya pili ambayo imetufanya tufanye kampeni hii ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, ili tuweze kuona hali halisi. Na tumeona hali halisi ya maisha ya wananchi wa kata ya Tandika. Leo Mwenyezi Mungu amejalia, wakati tukifanya kampeni hii ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, imenyesha mvua ya muda mfupi sana kama dakika 30, lakini kwa mvua kubwa. Tumeshuhudia jinsi ambavyo maji yanaingia katika majumba ya watu. Tumeshuhudia jinsi ambavyo hakuna mitaro katika makazi ya watu. Kwa macho yetu tunashuhudia. Hapa niliposimama kwa macho yangu, mkono wa kulia, tunaona kuna dimbwi kubwa ambalo linatosha kabisa kufuga samaki. Hali hii sio hali ambayo ilitakiwa kuishi. Wananchi au wakazi wa kata Tandika ni sehemu ya Watanzania ambao wanalipa kodi kubwa. Halmashauri ya Temeke inakusanya mapato makubwa sana kutoka kwa wananchi. Haki ya kile wanachokusanya ni kuwahudumia wananchi kwa kutengeneza barabara, kuweka mitaro na vile vile kuwapatia maji salama na maji safi na elimu vile vile inayostahili. Haya yote hayapatikani. Tunakuahidini ndugu zangu, endapo mtatuchagua kutupa halmashauri na kutupa nafasi ya ubunge, sisi tutatekeleza haya matatizo yote, tutayaondoa. ACT Wazalendo, mko tayari kutupa ushindi? Mtatupa kura za ubunge?
Ndio tayari.
Mtatupa kura za udiwani? ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
tukapige kura, lakini tunasema hivi, Oktoba, Oktoba tukakabiliane na wezi.
Linda kura, linda kura.
Tatizo sio kura, tatizo ni wezi. Na wezi wa kura si mnawajua?
Ndio hiyo.
Basi Oktoba tukapige kura na tulinde kura. Asanteni sana.
Haya, asante. Tunaendelea nyumba kwa nyumba, twendeni tukamalizie pale mwisho ili mradi turudi.
Ya mabadiliko katika.